Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutana kukutana kupitia nafasi zote mnatuona kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Konki Master, tuko hapa na DUDUBAYA. DUDUBAYA bana, licha kuwa amedhoofika kweli kweli, licha kuwa anaonekana ni mnyonge sana, anaonekana tayari ni mtu ambaye alikuwa anaumwa, lakini anafuatilia vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na amekuja kuulizwa swali hapo kuhusiana na penzi la Marioo pamoja na Paula. Kwa maana yake licha kuwa watu wasema kwamba amekaa kitandani sana kwa muda mrefu, takriban miezi wanakuambia miezi kama 8-10 hivi alikuwa kitandani, yuko hoi, anajisaidia pale pale, anajikojolea pale pale, alikuwa anaumwa sana, lakini kidogo tunasema kwamba alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tayari unamuona mwamba karejea, na alikuwa anafuatilia baadhi ya vitu, na hapa anaulizwa swali kuhusiana na Paula pamoja na Marioo, penzi lake yeye, penzi la Marioo pamoja na Paula analiona wapi? Yeye akamwambia kwamba akaja akajibu kusema kwamba Paula kwanza anachokiamini yeye, mwamba DUDUBAYA hana mpenzi mmoja. Kwa hiyo manake hilo penzi halioni kama itafika popote, kwa sababu huyu dada alikuwa kwa Rayvanny mwanzoni na baadaye akaja kuachana na Rayvanny, halafu asibipo kwa Marioo. Anaamini kabisa hata pale kwa Marioo hatodumu Paula, hatodumu kwa sababu Paula ni mtu ambaye ana wapenzi wengi. Pia bado ana utoto mwingi sana, mpaka atakapomaliza ujana, siku atakapoamua kusema nitulie ndo atatulia. Lakini kwa sasa hivi huyu mwamba DUDUBAYA anasema huyu binti hawezi kudumu kwenye mahusiano yake.
Unaona wapi mahusiano ya Marioo na Paula?
Kwa sababu alianza kwa Rayvanny akaisha. Sasa sijajua ndo yale mahusiano ya kwenye mitandao sasa. Kwa hiyo sijui kama atafika, kwa sababu mimi ninavyokiamini Paula hana mwanaume mmoja. Ushanielewa? Paula
Nzito hiyo.
Unielewe vizuri, yani mimi Paula hawezi kujibu kitu chochote kwa sababu mimi kama babake, kwa sababu PFUNK Majani, mimi na PFUNK ni marafiki. Ushanielewa vizuri? Masajai ni marafiki. Lakini vitu vinavyoendelea vya Paula pamoja na mamake KAJALA ni vitu ambavyo unajua kabisa hii familia imepotea.
Huyo ni Konki Master akijaribu kutoa hiyo kauli, na watu huyo akaja akaposti hiyo video ya kwake DUDUBAYA akiongea kauli hiyo akisema kwamba jamani, hey, sasa mambo ya Paula yametokea wapi? Ila huyu baba kasheshe imeanza tena, kwamba anaanza kuongelea mambo ya Paula yametokea wapi jamani? Mbona anataka tena kuleta habari zingine kabisa ambazo mwanzoni hatukuwepo nazo. Baada ya kusema hivyo, unaona maoni ya watu pia yamekuwa ni mengi. Unasema kwamba kafanana na Petro aliyomsaliti Yesu hadi swaga zake kabisa, maskini wa Mungu, jamaa kweli alikuwa anaumwa. Wasema wakina Petro, jamani, Petro kamsaliti Yesu, sema Yuda bana. Ya jamani, jamii ni moja ile ile. Stop it please, yemu acheni basi mambo. Mbona Petro jamani, huyu jamaa chochote atachosema mwacheni tu jamani, kashazeeka sasa, kwa hiyo anarudi utotoni. Wasi kwamba hilo neno, hilo nalo ni neno SN. Mmemuona kashakuwa msemaji wa Paula tena. Yaani maisha haya yanabadilika sana. Yana maana, maana sasa huyu Paula anamhusu nini kwenye stori zake? Yeye kama ujana wake ametumia vibaya, amwache mtoto wa watu Paula. Akasemwa sana Paula mwenyewe wala hajari. Ila mwamba kwa kweli ameisha, amekonda. Wasa kwamba jamani, alishikeni fuko langu la uzazi linadondoka, maana nimecheka mpaka nimetaka kujikojolea. Wasa kwamba eti Petro wakati alisalitiwa na Yuda. Wasa kwamba alafu angalia na hayo manguo alovaa, akajua kufanana na yule jamaa aliyemsaliti Yesu kabisa. Wasema sikute ndio Petro mwenyewe ametoroka amekuja huku Tanzania. Wasema kwamba da, maisha haya yanabadilika sana. Kwani huyu kama namjua sauti kama naikumbuka hivi, lakini sijui ni nani. Wasema mimi nimehisi kama ni DUDUBAYA sauti yake, au sio yeye? Ndio yeye kumbe bana, nimemkumbuka. Watu nakwambia mpaka wameshamsahau DUDUBAYA ise. Wasema hata mimi nataka kusema sauti yake naikumbuka jamani, kumbe ndio Konki Master. Alikuwa wapi jamani siku zote hizo? Wasema Watu wameshakwisha. Jamaa alijua kutrend, alijua kuongelewa, lakini sasa hivi ndo ameishia hapo. Kwani ilikuwaje akawa hivi jamani? Hivi mtu mzima kabisa usofanya toba waanza kumwongelea mtoto wa watu. Jamani, kumbukeni pia maisha yanabadilika sana. Hauwezi kuwa hivyo hivyo siku zote. Mwamba aliugua, lakini bado watu hawajui na hawa appreciate ukuu wa Mungu. Yeye alikuwa ni mgonjwa, ndio maana anaonekana hivyo, na akiwa sawa mtajua tu. Wasi kwamba ila unajua kosa sio la DUDUBAYA, ni hawa waandishi wetu wa habari ambao hawana weredi na kazi. Maana we kama mwanahabari huwezi muuliza mtu maisha ya mtu mwingine binafsi ambayo hayamhusu. Unauliza tu uweze kupata content za kuongelewa na kuandika kwenye peji yako. Nywele zenyewe unakosa hadi pesa ya kunyoa. Hilo nalo hulioni, umekuwa kama zombi, kazi ni kumwongelea mtoto wa watu vibaya tu. We mzee, mtulia, jichunguze kwanza. Sauti ndo haizeeki kumbe jamani. Sijui tatizo lipo kwa waandishi wa habari au wanahojiwa, maana ni ujinga mtupu. Huyu DUDUBAYA jamani, nilimsahau hivyo jamani. Da, nywele zilivyokuwa sasa. Kweli maisha yanabadilika sana. Maisha haya tuendeleeni tu kuombeana heri siku zote, maana mwamba hakuwa hivi kabisa, alikuwa na afya yake nzuri tu, lakini sasa hivi unaona the way alivyobadilika ghafla. Maisha yanabadilika sana, tuamini hivyo. Kweli sikutegemea kama siku moja angekuja kufikia hatua kama hii. Maisha yanabadilika sana, kuna zile ups and downs zinakuwepo sana. Kwa hiyo maisha yanabadilika, sio poa. Wasema wamepotea, yeye kapatikana. Wasema kama jamani, limerudi tena. Wasema kama mtangazaji ndio tatizo, wanakosa maswali ya kuuliza kweli. Wasema jamani, PAULA anaumiza mpaka wazee, yani PAULA anawatesa mpaka wazee kina DUDUBAYA kweli. Wasema ila waandishi wa habari jamani Bongo, sio kwamba naona mzee yeye kashafika zake mbali. Anyway, PAULA kuna lolimodo wako huku katoboa maisha. Kauliza maswali na amejibu kosa lake ni nini jamani. Sema kwamba da Konki Master umekuwa mchakavu kweli kweli. Ulikuwa wapi ndugu yetu, nilikumisi sana ise. Wasema kwamba da, wakati sijasikia sauti nilidhani anaojua Yesu. Watu angaleni, kumbe ni DUDUBAYA. Wasema hapana, hapana nini wa Tanzania, mwache PAULA na maisha yake. Mwacheni PAULA na maisha yake, kila mmoja apambane na maisha yake. Mtoto mdogo, watu wakubwa mnakuwa mnaingilia mambo yake. Ya nini yote hayo? Kumwongelea binti ambaye umri wake ni mdogo kama hivyo, alafu mnakuja kumzungumzia kwenye mambo yenu ya ajabu. Mwacheni mtoto wa watu apumzike bana, sio vizuri kumwandama binti mdogo kama PAULA. Kuweni na adabu basi, sio kitu cha kufurahia wala kucheka. Jamani tunaombeni, wala sio nguvu.